Tulikuwa tuna movies zinafika 13 za kuweza kuangalia kumpata huyu mtu. Kwa haraka haraka kuangalia zote, tumekuja na jina moja ambalo tunahitajika, na naweza kumkaribisha Salim Ahmed, Safari ya Kwanza. Kazi nyingine niliyopata niweze kumchagua mtunzi wa ile story kamili, anaitwa writer. Na unapokuja kuchagua writer lazima utafute story ambayo mtu kakaa kitako katumia akili yake kuitunga ili iweze kufanikisha movie nzima ionekane nzuri na iwe original, isiwe ya kukopikopi. Na kwa upande wangu mimi katika kufanya kazi hiyo nimeweza kumpitisha best writer Abubakar H. Mguni and Davota Mayunga, Queen of Masai. Na kwa upeo wangu mimi nimechagua Bongo na Flava Joseph Mnyinga, hiyo ni best sound kwa Bongo. Yupo Joseph Mnyinga. Unapokuja kudirect movie ndio unakutana na sound na actor na writer na kila kitu. Kwa hiyo director ndio mtu mwenye kazi kubwa kuliko watu wote. Nimemchagua best director wa filamu Aisha Chande Othman. Sasa tunakuja kwa best editor. Kama tunavyojua kurekodi tu mtu yote anaweza akarekodi, akachukua hata simu yake akaweka akarekodi, lakini lazima awepo editor ambaye atakaweza kuweka cut by na cut together. Best editor kwa sisi tulivyouona mfumo wake mzuri wa kuedit, tumechagua filamu ya Aisha Momos Cheyo. Best actress tunampa dada fulani ambaye alikuwa akilia sana, ameact of movie kama vile yamemkuta yeye kweli, anaitwa Godliver Godian. Aisha. Best feature film tunampa kwa tulivyoona amefanya uzuri Aisha.
Assalamu alaikum Zanzibar. Pamoja na director wangu alichosema, tunashukuru sana jury wa Bongo Movie Awards Kwa kweli Aisha ilikuwa kazi ya collaboration kati ya Uzikwasa na Kijiweni Productions. Tumefurahi sana, sio kwamba tumeshinda tu tuzo, lakini screening ya jana watu wengi mmefika kwa wingi, mmefurahia, mmelia, lakini tuna hope kwamba mmeburudika pia.
Sina mengi, namshukuru Mungu, namshukuru CEO wa kampuni yetu Benevision Bakari Semtumbi and my director Sengo Mtambalike, actor Gabo Zigamba, umefanya vizuri story yangu, it's okay. Thanks.
Kwanza kabisa ambe nangu neheka wanje kwa ajili ya hebu tuliene kwanza, nishukuru Mungu alafu nishukuru Mungu. Na kwanza kabisa niseme asante Mungu, nashukuru kwa sababu yeye ndiyo muweza wa kila kitu, muumba mbingu bila nguzo zenye kuonekana. La pili ni washukuru wazazi wangu na walezi pia waliojalia na kulifanya jina langu leo liweze kusimama na watu waweze kuniona kama msanii bora wa kiume. Lakini pia asanteni mashabiki wangu, naamini bado nina deni na ninyi, lakini vitu ambavyo mnifanya na kunisukuma, asanteni, shukrani sana. Kubwa la ziada la mwisho, Waswahili wanasema sharti ujibu kawadhi ndipo zitendeke kazi, kwa maana kazi na ubazazi hazitakuwa kazi.